Taarifa kutoka chama cha ACT Wazalendo imetoa taarifa kwa umma, na nikinukuu taarifa hii inaeleza kuwa chama cha ACT Wazalendo kina utaarifu umma kuwa hakiungi mkono harakati zinazoendelea nchini zinazoratibiwa na baadhi ya vyama vya siasa za kupinga mkataba wa makubaliano ya uwekezaji wa bandari ya Tanzania. ACT Wazalendo tunafahamu uwepo wa baadhi ya changamoto katika ajenda ya uwekezaji wa bandari. Katika kutambua hilo, tumechukua hatua ya kuwasilisha mapendekezo yetu kwa serikali juu ya nini kifanyike kupitia vyombo maalum vinavyohusika na suala hilo. Aidha, tunatoa wito kwa viongozi wa vyama vya siasa kuacha kutumia ajenda ya uwekezaji wa bandari kama mtaji wa kisiasa, sambamba na kuacha kuwagawanya Watanzania kupitia dini zao, makabila yao ama mahala wanapotokea. Hakika kufanya hivyo kuna maslahi yoyote kwa taifa letu. Ni mategemeo yetu kuwa vyama vya siasa vitaendelea kuwa sehemu ya mabadiliko kwa kulijenga taifa lenye umoja na mashirikiano, huku tukitafuta haki bila kusababisha taharuki kwa jamii. Ni taarifa hiyo iliyotolewa na ACT Wazalendo. Jina langu ni Anna Mbawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.